Desemba 16 mwaka huu 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepokea ujumbe wa Waziri Mkuu wa Japani Mheshimiwa Shinzo Abe Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika ujumbe huo uliowasilishwa na mjumbe maalum kutoka Japani Bwana Seiji Kihara, Waziri Mkuu Abe amempongeza Rais Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano na kumhakikishia kuwa Japani itaendelea kushirikiana na Tanzania katika sekta mbalimbali za kimaendeleo na ushirikiano wa kimataifa. Baada ya mazungumzo hayo, Rais Magufuli akaelezea maeneo ambayo Japani inashirikiana na Tanzania.
Kutoka ya kuunganisha na Kenya yenye jumla ya kilomita 441.5 ambayo itaunganishwa kutoka Singida, Manyara hadi Namanga. Kwa hiyo kwa sababu sasa baadaye katika siku zinazokuja Tanzania tutakuwa na umeme wa kutosha, tunaweza sasa tukawa tunafanya biashara na umeme wetu wa Tanzania kwa kuwauzia nchi majirani. Lakini pia palikuwa na ishu nyingine ambayo ilikuwa iko pending kwa muda mrefu. Tulipata msaada wa dola milioni 292 kutoka Japani kwa ajili ya kujenga Kinyerezi tu. Tulikuwa tunatakiwa sisi Tanzania tuchangie asilimia 15, wao Japani wachangie asilimia 85. Tuliweza kuchangia dola milioni 13.8. Kwa hiyo ule mradi ukawa umekwama kwanza. Tumewaeleza kutokana na hizi hatua za kuchukua chukua za kubanabana matumizi na kuhakikisha kodi tunakusanya vya kutosha, fedha hizo zimepatikana, na leo tumeshatoa maagizo kwa Katibu Mkuu Hazina walipe hizo zilizokuwa zimebaki dola milioni 38.8. Kwa hiyo dola zote milioni 51.8 tunamaliza kuzilipa wiki hii, na ule mradi uanze kujengwa, na ule mradi utaongeza katika gridi ya taifa megawatts 240. Lakini tumezungumza pia kuhusu swala la flyover. Kandarasi ameshakuja, ameshaanza kufanya mobilization pale Tazara, fedha zipo na advance payment amelipwa. Kwa hiyo inawezekana kwenye mwezi wa kwanza jiwe la msingi litawekwa kwa flyover ya kwanza kujengwa katika nchi hii ambayo itaanza kujengwa pale Tazara. Lakini wameahidi pia watatangaza tenda kwenye ile barabara ya kutoka gerezani ambayo nayo ina flyover pale Lerwe, na barabara ya kutoka Mwenge Tegeta, Mwenge Moroko ile kilomita 4.3. Tumeshaanza sisi kujenga ule upande wa kulia na wao watakuja kujenga upande wa kushoto. Tukimaliza sisi upande wa kulia tutakuwa na laini 5. Wakija na wao kujenga zile laini zingine 4. Kwa hiyo kutoka Mwenge kuja Moroko patakuwa na laini 9 za barabara. Kwa hiyo katika hatua hizo mbalimbali tunazozichukua nafikiri zitasaidia pia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Labda swala lingine tu la kuongezea katika hivyo, nawapongeza huyu acting commissioner wa TRA kwa kazi nzuri wanayofanya, na kwa mara ya kwanza nafikiri mwezi huu tutapata mapato mengi zaidi. Inawezekana tukapata hata trilioni 1.3 kwa mwezi katika mwezi wa Disemba, na inawezekana zikazidi kidogo. Kwa hiyo fedha kwa ajili ya kutoa elimu bure kwa wanafunzi mwezi huu zinatengwa na ziko jumla ya bilioni 131, na fedha zile tumepanga zitatumwa moja kwa moja kwa shule zinazohusika, na kila shule itakayotumiwa fedha, nakala atapewa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Ole wao wazitumie vibaya, na ndio maana tumesema watasoma bure. Kwa hiyo fedha zote za capitation, fedha zote za kununua chaki, fedha zote za kulipia mitihani, fedha za nini, zote tunazituma, na tunaanza kutuma kila mwezi kuanzia mwezi huu wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, mwezi Fedha zote za chakula. Kwa hiyo nina uhakika wale watakaotumiwa fedha watazitumia vizuri, ole wao wazitumie vibaya, hatutaelewana.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipoeleza miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa kwa ushirikiano wa Tanzania na Japan.
Ule mradi utaongeza katika gridi ya taifa megawatts 240. Lakini tumezungumza pia kuhusu swala la flyover. Kandarasi ameshakuja, ameshaanza kufanya mobilization pale Tazara, fedha zipo na advance payment amelipwa. Kwa hiyo inawezekana kwenye mwezi wa kwanza jiwe la msingi litawekwa kwa flyover ya kwanza kujengwa katika nchi hii ambayo itaanza kujengwa pale Tazara. Lakini wameahidi pia watatangaza tenda kwenye ile barabara ya kutoka gerezani ambayo nayo ina flyover pale Lelwe na barabara ya kutoka Mwenge Tegeta, Mwenge
Desemba 16 mwaka huu 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepokea ujumbe wa Waziri Mkuu wa Japani Mheshimiwa Shinzo Abe Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika ujumbe huo uliowasilishwa na mjumbe maalum kutoka Japani Bwana Seiji Kihara, Waziri Mkuu Abe amempongeza Rais Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano na kumhakikishia kuwa Japani itaendelea kushirikiana na Tanzania katika sekta mbalimbali za kimaendeleo na ushirikiano wa kimataifa. Baada ya mazungumzo hayo, Rais Magufuli akaelezea maeneo ambayo Japani inashirikiana na Tanzania.
Kutoka ya kuunganisha na Kenya yenye jumla ya kilomita 441.5 ambayo itaunganishwa kutoka Singida, Manyara hadi Namanga. Kwa hiyo kwa sababu sasa baadaye katika siku zinazokuja Tanzania tutakuwa na umeme wa kutosha, tunaweza sasa tukawa tunafanya biashara na umeme wetu wa Tanzania kwa kuwauzia nchi majirani. Lakini pia palikuwa na ishu nyingine ambayo ilikuwa iko pending kwa muda mrefu. Tulipata msaada wa dola milioni 292 kutoka Japani kwa ajili ya kujenga Kinyerezi tu. Tulikuwa tunatakiwa sisi Tanzania tuchangie asilimia 15, wao Morocco ile kilomita 4.3. Tumeshaanza sisi kujenga ule upande wa kulia na wao watakuja kujenga upande wa kushoto. Tukimaliza sisi upande wa kulia tutakuwa na laini 5. Wakija na wao kujenga zile laini zingine 4. Kwa hiyo kutoka Mwenge kuja Morocco patakuwa na laini 9 za barabara. Kwa hiyo katika hatua hizo mbalimbali tunazozichukua nafikiri zitasaidia pia kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam. Labda swala lingine tu la kuongezea katika hivyo, nawapongeza huyu acting commissioner wa TRA kwa kazi nzuri wanayofanya, na kwa mara ya kwanza nafikiri mwezi huu tutapata au Japani wachangia asilimia 85. Tuliweza kuchangia dola milioni 13.8. Kwa hiyo ule mradi ukawa umekwama kwanza. Tumewaeleza kutokana na hizi hatua za kuchukua chukua za kubanabana matumizi na kuhakikisha kodi tunakusanya vya kutosha, fedha hizo zimepatikana, na leo tumeshatoa maagizo kwa Katibu Mkuu Hazina walipe hizo zilizokuwa zimebaki dola milioni 38.8. Kwa hiyo dola zote milioni 51.8 tunamaliza kuzilipa wiki hii na ule mradi uanze kujengwa.